Ya, shalom shalom, Bwana Yesu atukuzwe tena mahali popote pale ambapo unanifuatilia mpendwa mfuatiliaji wa chaneli hii ya Yosia TV, na kusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Nimekuja na hii ndoto ambayo ukiota jua unakabidhiwa au unaachiwa roho ya kukataliwa. Unaachiwa roho ya kukataliwa, unaachiwa roho ya kutengwa, unaachiwa roho ya kudharauliwa. Ndoto hii ni pale ambapo utaota ndoto kwamba unaona unafanya mapenzi na mtu ambaye ni kichaa, mtu ambaye ni mwenda wazimu, ambaye hajitambui, haelewi anafanya nini au anaishi katika hali ya kuvurugukiwa. Kwa ukiota ndoto unazini na mtu ambaye amevurugwa akili, ambaye ni kichaa, anayeokota makopo barabarani, kwenye ndoto yako unakuta umeota unazini naye, yani anakutokea, unajikuta unazini naye, unafanya naye mapenzi. Hiyo maana yake ni kwamba unaachiwa roho ya kukataliwa, unaachiwa roho ya kudharauliwa, unaachiwa roho ya kuchukiwa, unaachiwa roho ya kutengwa, uthamani wako unapotea. Ukishaota hiyo ndoto utaanza kuona mwenyewe, utaanza kuona unatengwa, unadharauliwa, utaanza kuona mambo yako, mambo mbalimbali ambayo ulikuwa unayapangilia yataanza kuharibika, mifumo ya baraka, mifumo ya biashara zako zitaanza kuharibika, watu wataanza kukutenga, wale watu ambao walikuwa wanakuheshimu na kukuthamini utaanza kuona na kutenga, wanakuchukia. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna ndoto ambayo uliota, kuna taarifa ulipewa kwamba adui amekuingizia ndani yako roho ya kukataliwa. Maana yake kuna jambo ambalo utakuwa unalifanya au mambo ambayo utakuwa unayafanya yatakuwa yaani vile ambavyo umeyakusudia. Kwa unapoota ndoto ya namna hiyo, ukiona unadhini na mtu ambaye ni kichaa kwenye ndoto, jua kabisa unaachiwa roho ya kukataliwa, unaachiwa roho ya uharibifu. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Jambo la kuzingatia, usisahau kusubscribe channel yetu hii. Lakini ukihitaji msaada katika hii madhabahu, unaweza kuchukua namba hapo kwenye screen, unaweza kutufuata WhatsApp, tutakusaidia. Mungu akubariki, Mungu akutunze na kutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha.